Ndugu zanguni, tumeuharibu mshikamano wa asili, tumeingia kwenye matatizo ya kutengana katika namna ambayo imesababisha malumbano ambayo hayaishi, mpaka tumefika mahali tumechanganyikiwa, hata tunashindwa kufanya mambo yetu yenye maana kwa makusudio ambayo tuliletwa nayo hapa duniani. Matokeo yake tumejipagika katika mashirika au katika dini ambazo zimetutenganisha na zimetupotezea muda wetu, na si wenyewe tumebweteka, tumekaa tu mpaka 2026 imefika sasa. Kuna mabadiliko na bado watu mnaleta ubishi. Nasema tena, 2026 yameingia mabadiliko yanayoonekana, watu wanapoteza maisha yao, fukuto la joto limeingia. Huo ni mkono wa Mungu. Watu hata habari hawana, wamekaa tu. Na sisi ni Waafrika na tulikuwa na utaratibu wetu, tulikuwa na mshikamano. Sisi ndio waanzilishi wa dunia, sisi ndio wenyeji wa dunia, sisi ndio tulishika maagano, lakini matokeo yake tumevuruga utaratibu, tumetekwa na kisaikolojia na watu wengine ambao wametukabidhi maudhui yao ambao ni ya upotofu, na sisi tumekubali. Na hata tukiambiwa wameshatutegea mitego kwamba eti yatakuja mafundisho mengine mapotofu, wakijua kabisa kuna wakati utafika ukweli utajiweka wazi na uongo wetu utatujiweka wazi vile vile. Kwa hiyo lazima tutegeshe kwamba katika vitabu vyetu ionekane kuna vipengele au mistari fulani inayowatahadharisha hawa watakaoamini vitabu vyetu kwamba msikubali, simameni kidete katika hizi dini zenu, katika imani zenu, katika maandiko haya, kwa sababu kutatokea mafundisho ya uongo. Kwa hiyo mtu kama mimi ninavyokuwa naongea haya naongea kwa hao wanaosikiliza, waumini wa hivyo vitabu, wanaona aha, wale tulioambiwa wale mafundisho ya upotofu ndio hawa hapa. Ndugu yangu, ndio maana nikasema kama huwezi kufika mahali ukapambanua maelezo kama haya, tena nyakati hizi ambazo hata teknolojia imefika mahali kiwango cha juu sana, na ukasema angalau nifanye basi na mimi uhakiki wa kuyapekua haya yanayozungumzwa kabla sijaelemea tu kwenye upande wa angalizo lililowekwa kwenye kitabu hivi vinavyoviamini kwamba yatakuja mafundisho mapotofu, basi angalau nijiridhishe kwa kufanya utafiti kwa kutumia hii teknolojia mpya iliyoingia. Ukiambiwa we ni mwendawazimu, lazima ukubali, lazima ukubali, kwa sababu huwezi hata kutafakari, huwezi hata kupambanua, huwezi hata kujiongeza. Halafu umekaakaa tu. Kuna mambo ya hovyo yanaendelea huko, kuna unafiki ambao vitabu hivyo hivyo na huyo huyo mliyemweka huko ambaye mnasema aliyazungumza ameyakataa unafiki, lakini nyinyi ndio wanafiki wa kwanza. Wangapi wanafanya mambo ya kinyemela na wakienda pale wanajikausha kwenye majengo yenu hayo? Wangapi? Wangapi wanapiga pesa za hizo sadaka zinazowekwa hapo, hizo mnazochangia? Kuna wajanja wengine wanasema kamati ya nani, kamati ya kanisa, sijui kamati ya nani jumuiya, sijui kamati ya nani ya kigango, kamati ya parokia. Umo umo watu wanapiga pesa kwenye hiyo mikusanyiko minini, wanasema michango ya majengo, kujenga sijui kanisa, kujenga sijui msikiti, sijui umeletwa msaada kutoka Uarabuni wa kujenga msikiti. Watu humo humo wanapiga pesa, alafu mnazungumza habari ya kwamba ya utakatifu. Uje uabudu au uje uingie kwenye dini yetu, ili hatimaye uwe mtakatifu uingie mbinguni kwenye pepo, si ndio manake?
Uwe mtakatifu. Huo unafiki ni utakatifu? Huo unafiki ni utakatifu? Hivyo vitu mnavyofanya vya kinyemela ndio utakatifu wenyewe? Kwa sababu mimi nazungumza hivyo mnavyofanya kinyemela, kila mmoja ajipeleleze. Uwe ni askofu, uwe ni padri, uwe ni kardinali, uwe ni mchungaji, uwe sijui ni nabii, sijui nini, wote, uwe shehe, uwe sijui mwanazuoni, sijui kitu gani, jipeleleze. Huo unafiki ndio utakatifu? Jipeleleze sasa hivi unavyoongea, unavyonisikiliza mimi, jipeleleze. Huo ndio utakatifu? Hayo mambo unayofanya kinyemela wewe, hayo unayajua na unayofanya kila siku, hayo ni utakatifu? Ndio maana yake ya maelezo nayoeleza mimi kwamba kila mmoja ajipeleleze. Hiyo ndio tafakari ya mwisho, huo ndio upambanufu wa mwisho na kusaidia wewe, ndio utajua kwamba hapo ulipo sipo, kwa sababu wewe mwenyewe unakosea, lakini mbona uende kujisema? Achana na muumini wa kawaida. Toka lini padri au nabii au shehe au kardinali au sijui nani amekwenda kinyume na hivyo vitabu, amekwenda kinyume na hayo mafundisho akajisema? Siku moja mkamsikia hapo mbele ya kanisa, mbele ya msikiti, anasema jamani, mimi nimemkosea Mungu 1 2 3. Wangapi wameshafanya hivyo? Kwa nini hawafanyi? Na kwa nini wanajificha? Wewe unajificha kwa binadamu wakati Mungu anaona, na wakati wewe unasema kuna Mungu, tena Mungu mwenye miujiza. Sasa Mungu mwenye miujiza, wewe unajificha kinyemela, alafu bado umekaa hapo hapo, unaendelea kuwapo hapo kama kwa unafiki, wakati tayari umeshamkosea huyo Mungu huyo huyo unayesema kwamba Mungu sijui Mungu anasema tusifanye 1 2 3. Wewe unafanya na ukijua kwamba anaona, alafu na wewe unaendelea kufanya. Ndio maana mimi nasema huyo Mungu ni wa uongo, kwa sababu kuna uhakika mkubwa vile vile. Kuna baadhi ya watu mshafika namna ya kuelewa kama ninavyoelewa mimi, kwa uelewa huu nilionao mimi na wenzangu wengine wengi wanaopingana na hayo mafundisho, na mkafika mahali mkaona potelea kwa mbali, hapa hapa ndo mahali pa kula bwana. Mahali pa kula. Manake moto wa huku barabarani hamuuwezi, moto wa huku mtaani hamuuwezi nyinyi. Ngojeni tu watu wawaleteni tu vyakula hapo, matoleo, wawaletee matoleo muweze kuishi, watolee hizo fungu la 10 muweze kuishi. Huku nyinyi struggle hamuiwezi. Ndio maana mkajikita huko, mkaenda mkasomea hayo mambo, mkasoma hivyo vitabu vyenu ili muje muendelee kufanya ulaghai, ili bora mradi siku zinakwenda na mdomo unakwenda kinywani. Nani asiyejua hayo? Kwani nyinyi wote si tuko wote mtaani hapa? Kwani nyinyi mnatoka wapi? Nyinyi ni Wachina? Nyinyi si Watanzania? Kwa mfano Watanzania walioko hapa. Mimi naongelea ni Mtanzania. Je, unataka kuniambia kwamba unaweza kudanganya Mtanzania mwenzangu kwa kuwa wewe ni Muislamu, kwa kuwa wewe ni padri, au kwa kuwa wewe ni sijui nini, na wewe ni Mtanzania, wewe useme kwamba unaweza kunificha jambo mimi Mtanzania mwenzio? Nani asiyejua utaratibu wa Utanzania tunaojua sisi? Sisi wote tunajua, tunajuana si Watanzania. Wakenya wanajuana Wakenya. Na wewe hivyo, kwa sababu kunafika mahali sisi, yani ukianga wewe, sisi tuko Dar es Salaam hapa, lakini ukipeleleza sana unaweza kuona kwamba tunaweza tunakuwa tunakutana. Huyu nilisoma naye bwana, nilisoma naye primary. Huyu nilisoma naye sekondari. Huyu nilisoma naye nani? A level. Huyu nilikuwa naye chuo huyu. Kwa hiyo ulikuwa naye kwa siku moja? Hapana. Mwaka, miaka miwili, miaka minne, miaka miwili, mitatu. Alafu useme eti humjui huyo mtu. Alafu kesho anakuja anakaa madarakani na unamwambia mimi namjua yule, mbona yule mkorofi korofi, nani hajabadilika chochote yule. Vile vitu mimi namjua, tabia ile.